Urusi imedai kuwa vikosi vyake vimeingia katika mji wa mpakani wa kaskazini mashariki Vovchansk, karibu na mji wa pili kwa ukubwa nchini Ukraine, Kharkiv. Ukraine inasema kuwa mapigano makali bado yanatokea hapo. Urusi imezidisha mashambulizi katika eneo hilo baada ya uvamizi wa kushtukiza Ijumaa iliyopita, ikichukua vijiji na makazi yasiyopungua 9, moja ya mashambulizi makubwa kabisa ya ardhi tangu uvamizi kamili wa Ukraine mnamo Februari mwaka 2022. Maelfu ya raia wamekimbia kuelekea Kharkiv na kukiwepo wasiwasi miongoni mwa makamanda wa Ukraine kuhusu kinachoweza kutokea ikiwa vikosi vya Urusi vitafikia umbali wa mizinga kutoka mji huo. Jeshi la Ukraine limekiri Urusi kupeleka vikosi vikubwa hadi kikosi cha 5 katika msululu wake wa mashambulizi ya hivi karibuni, ikidai kupata mafanikio kimbinu. Lakini jeshi linadai kuwa Urusi ilipoteza zaidi ya wanajeshi 100 katika siku moja na kwamba linachukua hatua za kuvizuia vikosi vinavyosonga mbele. Vovchansk uliopo kilomita 74 kutoka Kharkiv umeshambuliwa kwa mabomu makubwa katika siku za hivi karibuni, na maafisa katika eneo linalozunguka wanasema Moscow sasa inalenga makazi na mabomu ya glide, yaani mabomu yanayoteleza pasipo na mfumo wa mwongozo. Ingawa ni mji muhimu katika eneo hilo, Vovchansk hauna umuhimu maalum wa kijeshi, japokuwa kukamata kwake kutakuwa pigo kwa morali ya Ukraine. Mkuu wa mkoa wa Kharkiv Oleh Syniehubov anasema Urusi inajaribu kutawanya mstari wa mbele kwa kushambulia kwa vikundi vidogo na kwa mwelekeo mpya. Amesema kwenye televisheni ya eneo hilo kwamba vikosi vya Ukraine vinazuia vikosi vya Urusi, lakini akaonya kuwa mapigano yanaweza kusambaa kwenye makazi mapya. Kwa mujibu wa Reuters, karibu watu 6,000 wamehamishwa katika eneo hilo, amesema, akiongeza kuwa makazi 30 yalishambuliwa na mizinga au maroketi. Ingawa inaonekana uvamizi wa Urusi kupitia mpaka hauwezi kuchukua Kharkiv, njia yao ya hatua kwa hatua kwenye mstari mpya wa mbele wa kaskazini mashariki inaongeza wasiwasi kwa wanaoishi hapo. Wanajeshi wa Ukraine wenye wasiwasi mkubwa wameiambia BBC kuwa askari wa Urusi walikuwa awali wanaweza tu kuingia katika eneo hilo kwa sababu ya kukosekana kwa ulinzi. Konstantini Timchenko anayeishi Vovchansk ni miongoni mwa wale wanaoondoka mji huo kwa usalama wa Kharkiv, na alisema alishangazwa na jinsi mapigano yalivyo karibu. Nusu kilomita kutoka hapa kuna mapigano, silaha za moja kwa moja, alisema. Upande mmoja wa Urusi kwa upande mwingine wetu. Mizinga inakaribia kila wakati, inafyatua risasi na kisha kuondoka. Nilidhani itakuwa sawa, nilishtushwa, natamani ningejua mapema, amesema. Nje ya Kharkiv, watu wawili waliuawa kwa maroketi katika mji wa Donetsk unaodhibitiwa na Urusi, wakati takriban watatu walifariki kwa shambulio kwenye eneo la viwanda huko Krasnodar linalojulikana kama Sorokin kwa Ukraine, sehemu inayoshikiliwa na Urusi ya mashariki mwa Ukraine. Urusi pia ilisema ilitungua drone 31 za Ukraine katika maeneo kadhaa katika Crimea iliyojitenga.
Get in the know, come on and get with us. We've